Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika mkoa wa Tabora WETCO Hamza Rajabu amesema kuwa katika bodi ya chama hicho hakuna mgogoro kutokana na vikao vya mara kwa mara wanavyoketi kuzungumzia changamoto za wakulima wa zao la tumbaku ikiwemo kutatua changamoto zao. Mwenyekiti huyo amesema hayo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake waliotaka kujua namna chama hicho kupitia bodi hiyo wanavyojali wakulima kufuatia utatuzi wa changamoto za wakulima.
Chini ya usimamizi wa mwenyekiti Hamza Rajabu Kitunga ambaye ndio mimi mwenyewe hapa. Kwanza kabisa, katika bodi ya chama kikuu cha ushirika hakuna mgogoro hata kidogo, kwani sisi wenyewe tunakutana mara kwa mara, tunakaa tunajadili. Kwa hiyo kitu kinachofanyika ni ujenzi wa pamoja. Kwa hiyo sisi katika hii bodi hakuna mgogoro, isipokuwa kuna baadhi ya vyama vya msingi vimekuwa na migogoro kidogo kidogo. Kwa hiyo chama kikuu cha ushirika kimechukua hatua ya kwenda kutatua migogoro hiyo. Tulikuwa chama cha msingi Isolela Sabo, kama ni sehemu ya chama chetu ambacho tunakisimamia sisi kama chama kikuu, ukweli tumekiwezesha pembejeo na kile chama kikawa kimekopesha, lakini pakawa na mtafaruku kidogo ulikuwa umetokea, lakini changamoto za kawaida hakika tumezitatua na pale pamekaa sawa, na mpaka sasa hivi katika unioni hii ya Tabora kwa maana ya WETCO hakuna changamoto kubwa zilizopo katika industry yetu ya tumbaku. Kwenye uongozi wangu mimi nazungumzia, sisemei wajumbe wa bodi, nasema kwamba wakulima wa zao la tumbaku, wanachama wa chama kikuu cha ushirika WETCO, wategemee mazuri yanayofanywa na bodi hii kwa jitihada hizi tulizokuwa nazo, na tumejipanga kuhakikisha kila mkulima anayeingia shambani ni lazima ajipatie kipato kizuri. Sisi wakulima wa tumbaku ukweli tuko chini ya Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa wetu Waziri wa Kilimo Hussein Mohamed Bashe, kwanza kabisa naomba Mwenyezi Mungu amuongezee maisha marefu na ampe uwezo mkubwa zaidi katika ufanisi wake wa kazi kutokana na jitihada alizokuwa nazo. Naomba Mwenyezi Mungu amuongezee kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo hata mama hakukosea kumchagua au kumteua awe kama waziri wa kilimo. Anasimamia vizuri industry hii ya tumbaku hasa mkoani kwetu Tabora na sehemu zinginezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri amefiti katika idara yake.
Aidha, akizungumzia namna wakulima wa zao la tumbaku wanavyotunza mazingira, amesema kuwa chama kinafanya juhudi kubwa ya kuhimiza wakulima kuendelea kutunza mazingira kwa kupanda miti.
Kabla sijakata mti huwa tunapanda mti kwanza. Tunapokuwa tunapanda mti ndipo tunakata mti. Kwa hiyo sisi tuna utunzaji wa mazingira mzuri, na ukiangalia kila AMCOS iliyo mwanachama wa chama kikuu cha ushirika kama WETCO wana uzalishaji wa miti, lakini kila mkulima mmoja mmoja ana uzalishaji wa miti, ndipo anaingia sokoni kupanda miti. Tumekuwa tunasemeka vibaya sisi wakulima wa tumbaku kwamba tunamaliza tumbaku, tunamaliza miti mingi, kwa maana ya uoto wa asili tunakuwa tunaumaliza. Mimi napenda nikuhakikishie Mheshimiwa, mkulima wa tumbaku ni mtunzaji wa mazingira. Isipokuwa mkataji wa mkaa sijawahi kuona wapi pale anapokuwa anatunza mazingira. Lakini nashangaa hii issue inakuja kumshukia mkulima wa tumbaku. Lakini ningependa serikali ikamwangalia sana mkataji wa mikaa kwamba yeye anachoisaidia serikali ni nini hasa katika utunzaji wa mazingira. Mfano haya naweza nikazungumza, ukitoka tu hapo ukachemka ukaingia mtaani, yani kuna mkaa mwingi sana, kuna miti mingi sana imekatwa, lakini hakuna miti ilikuwa imepandwa. Kwa hiyo ningeishauri serikali iliangalie na hilo. Tunapomwangalia mkulima wa tumbaku tuangalie na mkata mkaa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nikiripoti matokeo kutoka manispaa ya Tabora mkoani hapa, Paulo Kayanda.